Wangapi wana furaha katika sabato ya siku ya leo? Binafsi nina furaha baada ya kupotea kanisani humu kwa muda mrefu kidogo. Leo hatimaye nimekuwa pamoja nanyi, jina la Bwana litukuzwe. Na hata mpaka sasa kuna nyuso zingine nikiziangalia ni ngeni, na wao pengine wananishangaa na mimi ya kwamba nimetokea wapi. Lakini niwaambie tu ya kwamba mimi ni wa hapa hapa, japo nilikuwa nimetoka kwa muda kidogo. Na jina langu ni Yohana Stanley, ni mshiriki wa kanisa hili la NYASAKA PPF. Nashukuru kwa kwaya ya vijana wameimba moja ya nyimbo nzuri ambazo tunazipenda. Tumeongea habari ya mji wa Yerusalemu. Ni kweli na ni hakika ya kwamba Yohana alionyeshwa ule mji. Na Yohana baada ya kuona ule mji, tahadhari ya kwanza aliyoitoa alisema ya kwamba hata kama ningeeleza kwa lugha gani bado haipiti kueleza uzuri wa ule mji. Na akasema bado lugha zote hapa duniani ni dhaifu, haziwezi kuelezea ule mji. Na waimbaji wameeleza tu kwa ufupi, wakasema ya kwamba unaweza ukatembea kwenye hii dunia ukafika sehemu ambazo ukaona pengine ndizo sehemu nzuri, lakini bado. Kwa hiyo hata haya maneno tunayoyaongea, maneno ambayo Yohana ameandika kwenye kitabu cha Ufunuo, tunajaribu tu kupapasa ule uzuri wa mbinguni, lakini bado hatujafikia viwango vya kuweza kuelezea ule uzuri wa mbinguni. Yote haya tunayasema ili kuleta hamasa kwangu na kwenu ya kwamba kila mmoja atamani kufika Yerusalemu. Haleluya! Kila mmoja atamani kufika Yerusalemu. Basi niwakaribishe katika masaa ya mchana, lakini pia tunayo chaneli yetu ya NYASAKA SDA Church YouTube. Kwa hiyo wale ambao na simu za kupangusa hizi, unaweza ukapita huko ukaandika hilo jina na programu nyingi zinawekwa pale. Sasa utasubscribe, alafu utatoa maoni yako kama utakuwa na maoni ya kuweza kutoa pale. Haleluya. Naona watu wamepoa kidogo. Watu wamepoa. Sijajua ni shida gani au ni matatizo gani ambayo yamewakabili katikati ya wiki, lakini tunapaswa kurudisha mawazo yetu hapa. Leo ni sabato ya kwanza, sabato ya uinjilisti. Ni sabato ambayo inatukumbusha tu ya kwamba tunalo agizo ambalo tumepewa la kuweza kufanya. Na katika sabato hizi ingekuwa ni sabato ambazo watu wanaleta kama ni vitabu au wengine wanaleta fedha, lakini wale ambao wamenyimwa vyote, hata maombi yanatosha. Maana ule wimbo namba 107 unasema ya kwamba kwa sala na kwa sadaka tayari umeifanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo leo ni sabato ya uinjilisti, kusudia kufanya kitu fulani. Wakati fulani itabidi tukae na kuweza kuviboresha vizuri sabato, ili tuwe na programu fulani ambayo tutaacha doa kwa jamii inayotuzunguka, lakini pia kuwaleta watu kwa Kristo. Tuko na watoto. Watoto hamjambo? Watoto hamjambo? Watoto, watoto ya. Hili ni moja ya kundi zuri ambalo nalo kanisani hapa PPF. Niangalia karibu nusu ya kanisa letu ni hao watoto. Kwa hiyo watoto leo sitaki niwache yatima, nitawapa fungu moja linatoka Kutoka 20 mstari wa 8, linasemaje? Amina. Kumbe mnasoma vizuri Biblia. Linasema ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Haya. Biblia inaposema kukumbuka inamaanisha nini? Hivi wangapi walishawahi kusahau? Watoto wangapi walishawahi kusahau hapo? Mlishawahi kusahau? Haya, hebu niambie ulisahau nini? Nani ambaye anaweza akaniambia alisahau nini? Anakumbuka alisahau nini? Aha, kumbe mmesahau, alafu pia mmesahau mlichokisahau. Sasa Biblia inasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na Mungu alikuwa na maana kubwa aliposema ya kwamba ikumbuke. Hakuwa na maana ya kwamba hii Sabato kuna wakati fulani ilisahaulika ikaachwa pembeni huko. Anachomaanisha ni kwamba wewe mtoto ambaye ni Mwadventista Msabato, unapoanza siku ya kwanza, siku ya Jumapili, unapaswa uikumbuke nini? Uikumbuke Sabato. Unapoenda shuleni unapaswa uikumbuke Sabato. Unapovaa nguo inapaswa uikumbuke Sabato. Uelewe ya kwamba siku ya Sabato nitavaa nguo gani. Mwambie mama mapema ya kwamba hivi siku ya Sabato nitavaa nguo gani. Usikurupushwe na nguo siku ile ya Sabato ndio unaangalia unajua kwamba unavaa gauni gani. Mwambie mama akuandalie nguo yako mapema. Huko ndiko kuikumbuka Sabato. Yaani tangu siku ya kwanza unawaza ya kwamba kuna nini? Kuna Sabato. Kuna Sabato na unapaswa kuitunze na kuiheshimu. Basi Bwana awabariki sana watoto kwa fungu hilo. Niwakaribishe katika somo letu ambalo linasema uhuru kutoka kwa Kristo. Uhuru kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Nimeutofautisha uhuru kwa sababu kuna uhuru wa namna nyingi. Kwa hiyo ninasema uhuru kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Na katika somo la leo tutajifunza na kuangalia habari ya huu uhuru. Kati ya kitu ambacho mwanadamu anakipenda katika maisha yake ni kuwa huru. Na ndio maana utawakuta vijana wengi wanakaa nyumbani, lakini akifika muda fulani anaona ya kwamba hamna haja tena ya kukaa nyumbani, anaona kama sheria za pale nyumbani zinambana, na baadaye anaamua aondoke nyumbani kwa sababu anataka kuwa nini? Anataka kuwa huru. Na wakati fulani kijana mmoja ambaye yeye alikuwa huyu ni msanii, na huyu kijana kwa sababu ya usanii wake alikuwa anatumia muda mwingi kuweza kutunga nyimbo na kuweza kujifunza nyimbo. Na mama kama kawaida alikuwa anamwachia majukumu ya familia. Kwa hiyo mama wakati alipokuwa anaondoka nyumbani alikuwa anaachiwa kazi za kuosha vyombo, kudeki ndani, kufua nguo na kadhalika, kwa sababu mama alikuwa anaenda kazini. Na kwa bahati mbaya pale kanisani, pale nyumbani kwao alikuwa ni mtoto pekee na alikuwa wa kiume. Kwa hiyo kazi zote hata zile ambazo wengine tunaziona ni za kike, na yeye alihusika kuweza kuzifanya. Na ikafika hatua yule kijana akahisi ya kwamba amekuwa, na kwa sababu ni msanii akajiona ni mtu mkubwa, kwa hiyo hawezi kufanya tena zile kazi za kuosha vyombo pale nyumbani. Na siku moja akaenda kwa mama yake akamwambia, mama, nahitaji kuwa huru. Nahitaji kuwa huru, nataka nitoke hapa nyumbani nikawe na maisha yangu mengine pembeni, ambapo nitakuwa na uhuru wa kuweza kufanya kile ninachotaka. Mama hakuwa mbishi kwa sababu aliona kijana wake sasa amekuwa, akaona ya kwamba sasa uko huru, unaweza ukaondoka nyumbani. Na kweli kijana akaondoka. Alipoondoka akaenda mjini. Ameenda mjini, kumbuka hana pa kupikia, hana ndugu kule mjini. Na kitu ambacho alikuwa amekiwaza katika akili yake akasema, kwa sababu mimi ni msanii, nikifika nitaangalia sehemu ambazo kuna kumbikumbi fulani, nitaenda nitatumbuiza huko, nitaheshimiwa kama msanii, kwa sababu alikuwa anaona wasanii wengine jinsi ambao walikuwa wanaheshimiwa. Kwa hiyo akafikiria kwamba akifika mjini na nyimbo zake ambazo amezitunga, atapata nafasi nzuri ya kuweza kuishi vizuri na kuishi kwa uhuru. Lakini kijana huyo alipofika mjini hakuna mtu yeyote ambaye alionekana kumjali. Siku ya kwanza ikawa inaendelea na ikafika usiku, hana sehemu ya kulala. Lakini kwa sababu alikuwa na visenti kidogo, akaenda sehemu akachukua lodge akalala. Na baadaye zile fedha alizokuwa nazo ziliisha, akawa hana fedha, hana sehemu ya kulia chakula, hakuna mtu yeyote ambaye alimjali, japo alikuwa na nyimbo zake, lakini hakuna ambaye hata aliwaza juu ya usanii wake. Kwa hiyo kijana huyo akapitia changamoto nyingi za kulala barabarani, za kulala kwenye korido za nyumba za watu, kula kwenye majalala, na baadaye alikaa akakumbuka nyumbani. Hiyo ni aina ya kwanza ya uhuru. Lakini pia kuna uhuru ambao huu sasa unatoka kwa Kristo, ambao Mwisho wake unakuwa na matokeo mazuri kama ambavyo tutajifunza katika siku hii ya leo. Hata taifa letu la Tanzania wakati fulani tulikuwa chini ya utawala fulani, na mwaka 1958 kama nilivyosoma vitabu vya historia vinaeleza ya kwamba Mwalimu Nyerere alianza kutia hamasa zaidi na kuitisha vikao vingi ili watu waweze kukaa na kuweza kutafuta uhuru. Vile vitabu vinaeleza ya kwamba alikuwa anatoka shule ya Pugu anaenda mpaka Magomeni ambapo walikuwa wanafanya hivi vikao kwa ajili ya kuweza kutafuta uhuru. Na wakati Mwalimu Nyerere anaendelea na vikao hivi, wanajadiliana namna ya kuweza kupata uhuru. Ilipofika mwaka 1961 Disemba, wakawa Tanganyika tayari ikawa imepata uhuru. Kile ambacho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake walikuwa wanakitafuta wakawa wamekipata, na Tanzania ikatangaziwa ya kwamba sasa ni nchi huru. Na hiyo tarehe 9 ambayo ilikuwa ni Disemba, wakati huo tangazo limekwisha kutolewa ya kwamba kesho itakuwa ni siku ambayo inatolewa tangazo ya kwamba Tanganyika sasa ni nchi huru. Luteni mmoja ambaye alikuwa anaitwa Alex alipanda katika mlima wa Kilimanjaro, na alipofika akapandisha bendera ya Tanzania sasa ambayo ni nchi inaenda kuwa huru, akawasha mwenge wa uhuru. Muda huo huo bendera ya Uingereza katika uwanja wa Taifa ikashushwa na ikapandishwa bendera ya Tanzania, na watu wakafurahia. Kwa mara ya kwanza wimbo wa taifa ukaimbwa na Tanzania ikatangaziwa, Tanganyika ikatangaziwa kwamba sasa ni nchi huru. Ukiangalia zile video zinaonesha wananchi ambao walikuwepo kipindi kile, namna ambavyo walijawa na furaha. Kila mwananchi alikuwa ameshika bendera, alikuwa
Katika fungu letu kuu ambalo tumejifunza linasema ya kwamba basi mwana akiwaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Tufungue katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 18 na wa 19. Luka 18, Luka 4 mstari wa 18 na 19. Kuna maneno ambayo yanatamkwa huku. Neno la Mungu linasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huyu ni Yesu ambaye alikuwa anasoma haya maneno kutoka katika chuo, ambayo haya maneno yalikuwa yanapatikana katika kile kitabu cha Isaya 61. Ukienda katika kitabu cha Isaya 61 unakutana na maneno haya. Na Yesu wakati ule alikuwa amekwisha kuanza kazi yake ya kuweza kuihubiri Injili. Na sasa kwa bahati nzuri akaenda katika sinagogi, na siku hiyo wakaona ya kwamba wampatie nafasi na yeye aweze kuhubiri katika siku ile ya Sabato. Na Yesu aliposimama akafungua sehemu hii mahususi ambayo ilikuwa inamhusu yeye mwenyewe. Akafungua maneno haya, ukianzia mstari wa 16 anasema ya kwamba akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu, akawa anasoma hayo maneno. Na kawaida katika kipindi kile ilikuwa ya kwamba gombo au chuo kilikuwa kinakaa kanisani katika sinagogi, na yeyote ambaye anaenda kulisoma gombo ilikuwa anafika mbele, anajifunika kichwa chake na anakabidhiwa gombo. Na ilikuwa ni kwamba anaposoma ile gombo, kama ni mstari fulani anapousoma, akimaliza analifunga lile gombo, kwa sababu halikutakiwa lichakae. Analifunga alafu anamrudishia kuhani, anaendelea kulihifadhi pale kwenye sinagogi. Na kisha huyu mtu ambaye ndiye mhutubu sasa, ana sehemu fulani anaenda anakaa, Anaanza kutoa tafasiri ya kile ambacho alichokuwa anakisoma. Na Yesu akapewa hivyo, akapewa gombo akasoma, na alipomaliza akakabidhi lile gombo, akakaa sehemu, akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu, kwa sababu zilikuwa ni habari ambazo zilikuwa zinamhusu yeye mwenyewe, yaani Yesu Kristo. Nataka nikuambia kwamba ili kuelewa haya mafumbo vizuri zaidi, haitoshi tu kusoma kitabu cha Luka, wala haitatosha peke yake kusoma kitabu cha Isaya. Lazima tuende katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 8 hadi wa 11. Tufungue hapo Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 25 mstari wa 8. Nitasoma kwa haraka hadi mstari wa 11. Nasema, nawe utajihesabia sabato 7 za miaka, maana miaka 7 mara 7.
Habari za asubuhi, mchana. Habari za mchana. Wangapi wana furaha katika sabato ya siku ya leo? Binafsi nina furaha baada ya kupotea kanisani huko kwa muda mrefu kidogo. Leo hatimaye nimekuwa pamoja nanyi, jina la Bwana litukuzwe. Na hata mpaka sasa kuna nyuso zingine nikiziangalia ni ngeni, na wao pengine wananishangaa na mimi ya kwamba nimetokea wapi. Lakini niwaambie tu ya kwamba mimi ni wa hapa hapa, japo nilikuwa nimetoka kwa muda kidogo. Na jina langu ni Yohana Stanley, ni mshiriki wa kanisa hili la NYASAKA PPF. Nashukuru kwa kwaya ya vijana wameimba moja ya nyimbo nzuri ambazo mnazipenda. Mmeongea habari ya mji wa Yerusalemu. Ni kweli na ni hakika ya kwamba Yohana alionyeshwa ule mji. Na Yohana baada ya kuona ule mji, tahadhari ya kwanza aliyoitoa alisema ya kwamba hata kama ningeeleza kwa lugha gani bado haipiti kueleza uzuri wa ule mji. Na akasema bado lugha zote hapa duniani ni dhaifu, haziwezi kuelezea ule mji. Na waimbaji wameeleza tu kwa ufupi, wakasema ya kwamba unaweza ukatembea kwenye hii dunia ukafika sehemu ambazo ukaona pengine ndizo sehemu nzuri, lakini bado. Kwa hiyo hata haya maneno tunayoyaongea, maneno ambayo Yohana ameandika kwenye kitabu cha Ufunuo, tunajaribu tu kupapasa ule uzuri wa mbinguni, lakini bado hatujafikia viwango vya kuweza kuelezea ule uzuri wa mbinguni. Yote haya tunayasema ili kuleta hamasa kwangu na kwenu ya kwamba kila mmoja atamani kufika Yerusalemu. Haleluya! Kila mmoja atamani kufika Yerusalemu. Basi niwakaribishe katika masaa ya mchana, lakini pia tunayo chaneli yetu ya NYASAKA SDA Church YouTube. Kwa hiyo wale ambao mna simu za kupangusa hizi, unaweza ukapita huko ukaandika hilo jina na programu nyingi zinawekwa pale. Sasa utasubscribe, alafu utatoa maoni yako kama utakuwa na maoni ya kuweza kutoa pale. Haleluya. Naona watu wamepoa kidogo. Watu wamepoa. Sijajua ni shida gani au ni matatizo gani ambayo yamewakabili katikati ya wiki, lakini tunapaswa kurudisha mawazo yetu hapa. Leo ni sabato ya kwanza, sabato ya uinjilisti. Ni sabato ambayo inatukumbusha tu ya kwamba tunalo agizo ambalo tumepewa la kuweza kufanya. Na katika sabato hizi ingekuwa ni sabato ambazo watu wanaleta kama ni vitabu au wengine wanaleta fedha, lakini wale ambao wamenyimwa vyote, hata maombi yanatosha. Maana ule wimbo namba 107 unasema ya kwamba kwa sala na kwa sadaka tayari umeifanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo leo ni sabato ya uinjilisti, kusudia Jambo watoto, hamjambo watoto, watoto ya hili ni moja ya kundi zuri ambalo nalo kanisani hapa PPF. Ukiangalia karibu nusu ya kanisa letu ni hao watoto. Kwa hiyo watoto, leo sitaki niwache yatima, nitawapa fungu moja linatoka Kutoka 20 mstari wa 8, linasemaje? Amina. Kumbe mnasoma nzuri Biblia. Linasema ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Haya. Biblia inaposema kukumbuka inamaanisha nini? Hivi wangapi walishawahi kusahau? Watoto wangapi walishawahi kusahau hapo? Mlishawahi kusahau? Haya, hebu niambie ulisahau nini? Nani ambaye anaweza akaniambia alisahau nini? Anakumbuka alisahau nini? Aha, kumbe mmesahau, alafu pia mmesahau mlichokisahau. Sasa Biblia inasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na Mungu alikuwa na maana kubwa aliposema ya kwamba ikumbuke. Hakuwa na maana ya kwamba hii Sabato kuna wakati fulani ilisahaulika ikaachwa pembeni huko. Anachomaanisha ni kwamba wewe mtoto ambaye ni Mwadventista Msabato, unapoanza siku ya kwanza, siku ya Jumapili, unapaswa uikumbuke nini? Uikumbuke Sabato. Unapoenda shuleni unapaswa uikumbuke Sabato. Unapovaa nguo inapaswa uikumbuke Sabato. Uelewe ya kwamba siku ya Sabato nitavaa nguo gani. Mwambie mama mapema ya kwamba hivi siku ya Sabato nitavaa nguo gani. Usikurupushwe na nguo siku ile ya Sabato ndio unaangalia unajua kwamba unavaa gauni gani. Mwambie mama akuandalie nguo yako mapema. Huko ndiko kuikumbuka Sabato. Yaani tangu siku ya kwanza unawaza ya kwamba kuna nini? Kuna Sabato. Kuna Sabato na unapaswa kuitunze na kuiheshimu. Basi Bwana awabariki sana watoto kwa fungu hilo. Niwakaribishe katika somo letu ambalo linasema uhuru kutoka kwa Kristo. Uhuru kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Nimeutofautisha uhuru kwa sababu kuna uhuru wa namna nyingi. Kwa hiyo ninasema uhuru kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Na katika somo la leo tutajifunza na kuangalia habari ya huu uhuru. Kati ya kitu ambacho mwanadamu anakipenda katika maisha yake ni kuwa huru. Na ndiyo maana utawakuta vijana wengi wanakaa nyumbani, lakini akifika muda fulani anaona ya kwamba hamna haja tena ya kukaa nyumbani, anaona kama sheria za pale nyumbani zinambana, na baadaye anaamua aondoke nyumbani kwa sababu anataka kuwa nini? Anataka kuwa huru. Na wakati fulani kijana mmoja ambaye yeye alikuwa huyu ni msanii, na huyu kijana kwa sababu ya usanii wake alikuwa anatumia muda mwingi kuweza kutunga nyimbo na kuweza kujifunza nyimbo. Na mama kama kawaida alikuwa anamwachia majukumu ya familia. Kwa hiyo mama wakati alipokuwa anaondoka nyumbani alikuwa anaachiwa kazi za kuosha vyombo, kudeki ndani, kufua nguo na kadhalika, kwa sababu mama alikuwa anaenda kazini. Na kwa bahati mbaya pale kanisani, pale nyumbani kwao alikuwa ni mtoto pekee na alikuwa wa kiume. Kwa hiyo kazi zote hata zile ambazo wengine tunaziona ni za kike, na yeye alihusika kuweza kuzifanya. Na ikafika hatua yule kijana akahisi ya kwamba amekuwa, na kwa sababu ni msanii akajiona ni mtu mkubwa, kwa hiyo hawezi kufanya tena zile kazi za kuosha vyombo pale nyumbani. Na siku moja akaenda kwa mama yake akamwambia, mama, nahitaji kuwa huru, nahitaji kuwa huru, nataka nitoke hapa nyumbani nikawe na maisha yangu mengine pembeni, ambapo nitakuwa na uhuru wa kuweza kufanya kile ninachotaka. Mama hakuwa mbishi, kwa sababu aliona kijana wake sasa amekuwa, akaona ya kwamba sasa uko huru, unaweza ukaondoka nyumbani. Na kweli kijana akaondoka. Alipoondoka akaenda mjini. Ameenda mjini, kumbuka hana pa kufikia, hana ndugu kule mjini, na kitu ambacho alikuwa amekiwaza katika akili yake akasema, kwa sababu mimi ni msanii, nikifika nitaangalia sehemu ambazo kuna kumbikumbi fulani, nitaenda nitatumbuiza huko, Nitaheshimiwa kama msanii, kwa sababu alikuwa anaona wasanii wengine jinsi ambao walikuwa wanaheshimiwa. Kwa hiyo akafikiria kwamba akifika mjini na nyimbo zake ambazo amezitunga atapata nafasi nzuri ya kuweza kuishi vizuri na kuishi kwa uhuru. Lakini kijana huyo alipofika mjini hakuna mtu yeyote ambaye alionekana kumjali. Siku ya kwanza ikawa inaendelea na ikafika usiku, hana sehemu ya kulala. Lakini kwa sababu alikuwa na visenti kidogo, akaenda sehemu akachukua lodge akalala, na baadaye zile fedha alizokuwa nazo ziliisha, akawa hana fedha, hana sehemu ya kulia chakula, hakuna mtu yeyote ambaye alimjali, japo alikuwa na nyimbo zake, lakini hakuna ambaye hata aliwaza juu ya usanii wake. Kwa hiyo kijana huyo akapitia changamoto nyingi za kulala barabarani, za kulala kwenye korido za nyumba za watu, kula kwenye majalala, na baadaye alikaa akakumbuka nyumbani. Hiyo ni aina ya kwanza ya uhuru. Lakini pia kuna uhuru ambao huu sasa unatoka kwa Kristo, ambao mwisho wake unakuwa na matokeo mazuri kama ambavyo tutajifunza katika siku hii ya leo. Hata taifa letu la Tanzania, wakati fulani tulikuwa chini ya utawala fulani, na mwaka 1958, kama nilivyosoma vitabu vya historia vinaeleza ya kwamba Mwalimu Nyerere alianza kutia hamasa zaidi na kuitisha vikao vingi ili watu waweze kukaa na kuweza kutafuta uhuru